Heshima yako mzee.
Hali yako bwana?
Salama za siku.
Safi.
Mzee wangu kimya.
Tupo bwana. Nadhani unakumbushia kuhusu ile swala letu?
Ile jambo letu mzee wangu.
Kuhusu ile swala bwana, mimi sina shaka. Isipokuwa mke wangu sijui kwa nini anapinga sana juu ya swala lile. Ninavyokuambia hivi, imefikia hatua hatulali nyumbani mwetu sisi. Tunabwata usiku kucha kwa ajili ya swala hilo.
Ni kweli baba Zakia, namuelewa sana mke wako kwamba ana mambo sana ya Kiswahili. Lakini mimi naamini hakuna tembo anashindwa na mkonga wake. Kila kitu itakuwa sawa baba Zakia.
Sawa. Na mimi najitahidi ili hili swala litimie. Lakini kwa hilo usiwe na shaka bwana.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Haya bwana mzee wangu. Uwe na kheri bwana.
Haya, asante. Haya, inshallah.
Okay.
Inshallah. Hivi kwa nini mke wangu hutaki Shaka muoe binti yangu? Na kila ninapogusia hili jambo anakuwa mkali sana. Kwa nini? Anamtaka? Maana yake mke wangu bado kijana na mimi nimezeeka na vyombo vyangu, lakini nifike nyumbani leo atanieleza kwa kinaga ubaga.
Mume wangu, mbona mnyonge hivyo? Kuna tatizo? Tatizo halitatuliwi kwa kukaa kimya, mume wangu. Hebu niambie basi, na sio kuniangalia tu kama nyanya mbichi.
Hivi kwa nini unaleta pingamizi katika ndoa ya Shaka? Au unataka binti yetu azeekee hapa nyumbani?
Mimi sina nia mbaya na binti yangu. Mimi namtakia maisha mazuri kwake na kwetu pia.
Kivipi? Wakati naona dhahiri unataka kumpotezea malengo binti yetu.
Hivyo Shaka hasa na nini? Kama sio zaidi ya kumfuja tu binti yetu. Tambua kuwa tuna mtoto mmoja tu kama mboni ya jicho. Afu wewe mzee mambo leo nisikilize vizuri. Mr. K amesema atabadilisha maisha yetu mara tu tutakaporidhia kumuoza binti yetu. Sijui umenielewa?
Mama, mama. Mama, kwani unakuwa hivi mama? Kwani unanifanyia hivi? Kwa nini mzee mimi kuolewa na Shaka? Mimi hapa nilipo ni mjamzito, maana mimba ya Shaka.
Toba.
Mimi na mimba ya Shaka.
Basi. Basi. Zakia mwanangu, nyamaza? Usilie mwanangu. Mimi nafanya haya yote kwa ajili ya maisha hapa nyumbani mwanangu. Hebu nielewe basi. Zakia, naomba unielewe mwanangu. Zakia, hata mimi mama yako, kuna mwanaume mmoja wakati wa usichana wangu nilimpenda sana huyu, na yeye akanipenda, lakini kutokana na hali ya maisha mimi sikuolewa naye yule mvulana. Ndio nikaja kuolewa na huyu baba yako. Wala sikumpenda hata kidogo huyu baba yako, sikumpenda, lakini kutokana na hali ilibidi nimpende tu. Hatimaye mpaka hivi leo unavyoona tupo pamoja tunapendana.
Pana mama, hizo ni zama zenu.
Hizo zama zishapitwa na wakati. Dunia sasa ni utandawazi mama. Mimi sitaki kuolewa na huyo baba. Mimi sitaki.
Zakia, hebu fikiria maisha hapa nyumbani kwanza, eh? Mpaka mimi nitoke ndio kinaeleweka hapa nyumbani. Nisipoondoka hapa waki moto hapa mwanangu, eh? Hebu nielewe basi. Eh?
Niambie ndugu yangu.
Ah, salama tu sasa.
Yeah.
Naona kumekucha bwana.
Ah, kumekucha. Nataka niende nikapulizie dawa shamba langu. Unajua mwaka jana nilipata hasara kweli ndugu yangu. Yaani kwa sababu mwaka jana nilizembea nikajikuta yani nusu hasara. Ndio. Alafu vipi kuhusu ile jambo letu, kwa sababu haujanipa mrejesho wowote mpaka sasa hivi?
Vipi lakini haujakutana na Zakia?
Kusema kweli toka hii mitikasi imeanza sijabahatika kumtia machoni kabisa.
Shaka. Mambo sio mambo ndugu yangu. Lakini Zakia na babake wala hawana tatizo kabisa. Tatizo lipo kwa mama yao. Yaani yeye ndo analeta ugumu kuhusiana na hili swala. Na hata sijui ni kwa nini. Ila mimi nahisi hapa patakuwa pana jambo.
Unajua mimi sijui hata tatizo liko wapi, kwa sababu tulikuwa tukiishi vizuri tu toka hata enzi za uhai wa wazazi wangu.
Cha msingi hapo Shaka kuwa tu na subira.
Haina jinsi ndugu yangu, ndo changamoto zenyewe za maisha. Basi bwana, mimi nikuage niwahi kidogo ili kidogo
Haina noma, haina noma ndugu.
nije kuandaa chakula kidogo.
Haina noma ndugu yangu.
Sasa wewe unaelekea?
Mimi naelekea hapa nyumbani hapo mara moja hapo. Maana nilikuja tu kukusalimia tu, maana kitambo tujaonana. Ya, nataka ni kidogo nikaribishe mazingira yangu afu then.
Okay.
Ya.
Sasa basi hamna shida. Mimi basi ngoja niko shambani hapo, lakini nageuza muda si mrefu na Hamna shida ndugu yangu.
Haina noma. Poa poa.
Poa. Shikamoo mama.
Kama shikamoo mali, nenda kawaamkie wazee wako huko kwenu, hususa mama yako. Umesikia sijui ngedere mkubwa wewe.
Wangu, hizi siku kadhaa imekuwa kama miaka 10 imepita. Nilikuwa sipati usingizi kama zamani. Nakupenda Zakia. Sitokuacha hata kama tupitie magumu mangapi Zakia. Niahidi kuwa hutoniacha. Tafadhali Zakia, niahidi kuwa hutoniacha.
Nakupenda sana.
Lazima.
Zakia, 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 we Zakia, Zakia, unatokea wapi? Oh, unatokea huko kwa Shaka wako, si ndio? Hivi mwanangu, hebu kaa chini kwanza uone na uelewe kwa nini mimi mama yako nataka. Eh? Sio sikupendi mwanangu, hapana. Ila matatizo ya hapa nyumbani we mwenyewe unajua. Baba yako hali yake jinsi ilivyo. Eh? Si, yani hatuli hapa mpaka mimi nikapambane huko nje. Ninajua kabisa kwamba Shaka ni kijana mzuri, anapambana. Wala si mdharau, anapambana sana katika maisha yake. Lakini hivi kama atakuchukua wewe, kitaendelea nini hapa nyumbani? Eh? Mwanangu, hebu fikiria haya ninayosema mimi mama yako. Ninakwambia haya kwa matokeo ya leo ndio faida yako ya kesho. Umesikia? Sijui umenielewa? Sio nitumbulie macho kama mjusi aliyosahauliwa na wachawi.
Karibu mtoto.
Asante sana. Marhaba, jambo.
Jambo, karibu.
Haya, asante. Zakia, unazidi kupendeza sana, ila nina imani kubwa utakapoingia katika mikono ya Mr. K utazidi kushine, utakuwa kama malaika. Vipi hao wazee wametoka au wamelala?
Nadhani utakuwa macho, acha nikuitie basi.
Eh?
Unapendeza sana.
Oh. Kwema.
Sawa.
Salama, karibu.
Salama. Vipi mnaendeleaje wazazi wangu?
Hatujambo, sijui.
Shukuru sana. Sasa nafikiri swala langu ambalo nimekuja nalo leo sio geni. Ni swala ambalo linajulikana vizuri. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekuja kukifanya leo ni heshima, na nimekuja kumposa huyu binti kwa sababu nadhani nilieleza tu tangu muda mrefu kwamba tangu mke wangu anafariki kiukweli sikuwa na amani.
Sawa.
Yaani muda mwingine nilikuwa nahisi mpaka vidonda vya tumbo vinanijia, lakini siku zote inapoondoka furaha basi italetwa furaha nyingine kubwa tu.
Haswa.
Na nahisi huu ndo wakati wangu wa kufurahi. Kwa hiyo mimi nimeleta hiki chochote kitu, naomba mkipokee kwa mikono yote miwili wazazi wangu. Kinachofuata hapo ni kupanga tu mipango ya ndoa nafikiri.
Kwa hili baba, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Maana sasa hivi tumeshakuwa familia moja.
Sawa sawa.
Kilichobakia tupange tarehe ya harusi. Maana nataka hiki kijiji kisimame kwa muda wakati wa ndoa yenu.
Sawa kabisa. Kuhusu hilo hata mimi pia nina uhakika nalo kwa sababu yani siku hiyo itakapofika ndoa ya Mr. K, na uhakika watu watakula sana ng'ombe, tafuna sana ng'ombe, kula sana kuku yani.
Sijui nitakuwaje siku hiyo.
Patakuwa pakariki. Sasa mimi sio mkaaji sana, nataka nende nikaangalie mashamba yangu hapo kwa sababu unajua ni muda mrefu kidogo. Kwa tutazidi kuwasiliana na kupeana taarifa.
Kweli. Aya, sasa nisubiri nikaweke kaka mzigo ndani kisha tuongozane.
Sawa sawa. Haina shida. Ndiyo mzee wangu, naona upo.
Vipi?
Mambo yanasemaje? Jambo zuri sana. Haya, sisi tunatoka.
Haya, mimi niko tayari. Tunaondoka.
Zakia! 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 Zakia. Nimekosea nini mimi Zakia? Kwani nimeamua kurarua moyo wangu Zakia? Nimekosea nini? Au ni umaskini wangu Zakia? Haya, sawa. Vipi sasa hicho kiumbe kilichokuwa tumboni mwako Zakia? Kozi na ahadi zetu zote zimegeuka kuwa mawe Zakia. Ahadi zetu zote zimegeuka kuwa mawe Zakia. Moyo wangu sio jiwe Zakia, naumia. Naumia Zakia. Naumia Zakia. Sasa mbona hujibu kitu Zakia? Mbona hujibu kitu Zakia? Ah, sawa basi. Ngoja nikuache. Ngoja nikuache. Wewe ndio unajua majibu. Wewe ndio unajua hatima ya penzi letu Zakia.
Mwanangu, una nini?
Mama, Shaka hanitaki mama. Mungu naomba mama.
Basi mwanangu, twende ndani. Basi mwanangu, najua una maumivu na unateseka kiasi gani, lakini natupasa tuwe wajasiri. Jikaze basi mwanangu.
Mama, najikaza lakini mama bado nauma. Shaka kustahili haya mama.
Mwanangu, hamna chochote kitakachotokea. Nyamaza.